Yangu naitwa Frank George Mwakajoka. Mimi ni mbunge wa Bunge la Wananchi wa mji wa Tunduma. Na yule mnayemsikia Silinde pale, yule ni mpita njia tu. Lakini wananchi wote wa mji wa Tunduma wanajua kabisa mbunge wao ni Mwakajoka. Nilishinda uchaguzi, lakini kwa sababu mwenda zake alijifanya kwamba yeye ni nunda, akaamua kumpachika mtu aliyempenda. Lakini Mungu kwa sababu hataki dhuluma akamwambia na wewe inabidi utembee, kwa sababu hakuna adhabu nyingine zaidi ya hiyo. Kwa sababu Mungu anachukia sana mtu mwenye nguvu ambaye anatumia nguvu zake vibaya kwa ajili ya kuendelea kuwanyanyasa na kuharibu haki za watu. Kwa hiyo ndio maana leo tuko hapa tunazungumza, kwa sababu hiki ambacho tunakizungumza sio wizi na hatujamuonea mtu yeyote. Lakini ninachotaka kuzungumza, jana nimeona juzi nimeona yule mbunge wa Mchongo Silinde amekuja pale Tunduma. Alikuwa anazungumzia swala la bandari. Nikamsikiliza pia katibu mkuu Chongola, katibu wa CCM, naye nikamsikiliza, nikamsikia mjinga mmoja kule Mwanza kule anazungumza naye nikamsikiliza. Sasa leo nataka nitoe ufafanuzi na niwaeleze wananchi wa Vwawa, na nataka kuionya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Imewatuma wabunge wake kuzunguka nchi nzima, imewatuma viongozi wake kuzunguka nchi nzima kwa sababu ya kuwahadaa wananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba wanaielewa tofauti biashara inayotakiwa kufanyika kati ya bandari zetu za Dar es Salaam, bandari zetu katika maziwa makuu. Wanasema kwamba eti wanataka kumkodishia DP World. Si tunachotaka kusema, na wameendelea kuleta utani ili kufifisha hii hoja. Wanasema eti hatumtaki Mwarabu. Hivi Mwarabu Tanzania hakuna jamani? Waarabu wako Dubai tu. Tanzania hakuna Waarabu? Tanzania si kuna Waarabu wamezaliwa hapa, ni wabunge na wengine ni viongozi, hawapo hapa? Sasa tuna ugomvi na Waarabu sisi? Sisi tuna ugomvi na mikataba mibovu ambayo Chama cha Mapinduzi kwa makusudi, kwa sababu tayari wameamua kuchukua rushwa, wameamua kufanya ufisadi kwenye mkataba huu, wameamua kuingia mkataba wa ovyo usiokuwa na maslahi mapana katika taifa hili. Na ndio maana tunasema kwamba mkataba huu ni feki, mkataba huu haufai. Tunasema hivyo kwa sababu yako mambo muhimu ambayo yako wazi kabisa. Kwa hiyo hatugombani na Waarabu sisi na hatuwabagui Waarabu, na wengine wameibuka wanasema eti kwa sababu Waarabu ni Waislamu. Hatugombani na Uislamu. Hata ukiwa Mkristo unafanya mambo ya kihuni, lazima tutakuwajibisha, lazima tutakusema. Na wengine unakuta ni Wakristo ambao tayari ni wana CCM, lakini bado wanasema eti kwa sababu Waarabu ni Waislamu ndio maana tunazungumza. Hatugombani na dini ya Kiislamu, hatugombani na rangi ya Mwarabu, tunagombana na mkataba mbovu ambao Chama cha Mapinduzi wameingia ili kuhakikisha kwamba bandari zetu zinakuwa mikononi mwao. Kwa hiyo hicho lazima wakitambue. Ndugu zangu, mkataba ule ni mbovu sana. Nimemsikia Silinde juzi anasema lazima tuwekeze kwenye bandari. Anasema miaka 80 tulikuwa sawasawa na China, tulikuwa sawasawa na Singapore, tulikuwa sawasawa na Malaysia kwenye uchumi. Kwa nini Tanzania tumebaki nyuma eti kwa sababu ya uwekezaji mbovu? Nataka nimwambie Silinde, jibu ni rahisi sana, si ndio jamani? Kwa nini China wamepiga hatua? Kwa nini Singapore wamepiga hatua? Kwa nini Malaysia wamepiga hatua? Ni kwa sababu hakuna CCM kule wanaopenda kula bila kunawa. Kuna vyama vingine na kuna watu ambao wana uchungu na nchi yao na wana uchungu na watu wao. Kwa jibu ni rahisi tu, si ndio jamani? Wameendelea China kwa sababu walikuwa Mao Zedong. Wamepiga hatua kwa sababu wanaingia mikataba kwa maslahi ya nchi, hawaingii mikataba kwa sababu ya matumbo yao, hawaingii mikataba kwa sababu ya chama chao kwenda kwenye uchaguzi. Ukienda Singapore, wanaendelea kuwaongoza wananchi wao kwa uchungu mkubwa kuhakikisha kwamba taifa lao linasonga mbele. Wako kwa ajili ya wananchi, hawako kwa ajili ya matumbo yao. Lakini mtu anafika mahala anataka kufananisha China, anataka kufananisha Singapore, anataka kufananisha na Malaysia, eti kwa nini wao walipiga hatua alafu Tanzania haijapiga hatua? Kwa sababu CCM kule hakuna, kuna vyama vingine na kuna serikali za watu ambao wanawajali watu na wanapenda maendeleo ya watu wote. Hakuna ubinafsi Singapore, hakuna ubinafsi China. Na ndio maana mikataba kama hii wanasema eti iko katika nchi mbalimbali. Nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Vwawa, ukienda Marekani kipindi cha George Bush, hawa watu walikwenda kuingia mkataba. Rais Bush alipeleka mkataba huu, watu wakaangalia, wabunge wakakaa bungeni wakasema hatuwezi kuupokea mkataba huu, huu mkataba ni mbovu. Bush akasimama akasema Watapiga kura ya veto ya kuvunja bunge, wakasema vunja bunge, lakini hatukubali mkataba huu. Wakasema lazima uondoe. Bush akanyosha mikono akawaondoa, akawafukuza kule Marekani kule. Lakini bado wamekwenda Somalia. Yaani kweli sisi wa Somalia wametuzidi akili. Wamekwenda Somalia kule, wameingia mkataba wa Somalia, walivyoona ni uhuni, wamewatimua Somalia kule, hawapo sasa hivi Somalia kule. Nendeni Namibia, wamewafukuza Namibia. Nendeni Seychelles, wamewafukuza maeneo yote, hawataki mikataba mibovu kama ile. Hata nchi zingine ukiwaambia wameingia mkataba wa aina gani, wawaletee mkataba walioingia Marekani, Uingereza. Ukienda Uingereza Birmingham kule kuna mkataba wameingia hawa watu, mkataba ule ni mzuri kuliko ambao wameingia Tanzania. Sisi kwa sababu ya rushwa na tamaa na ubinafsi tuliokuwa nao, tunaingia mikataba kwa sababu ya matumbo yetu, kwa sababu ya watoto wetu na kwa sababu ya chama chetu. Hatuwezi kuongoza nchi kwa kiwango cha namna hii. Lazima taifa hili tulikomboe, na lazima tulikomboe kwa kusema, lazima tulikomboe kwa kupiga kura na kusimama na kukataa dhuluma na kinachoendelea. Leo kila anayezungumza mkataba huu wameanza kumtisha, wanataka kumkamata, watu wanapelekwa mahakamani, watu wanahojiwa na watu. Tuko tayari kuhojiwa, lakini pia lazima tuambie watu ukweli, na rasilimali za nchi hii ni lazima zilindwe kwa jasho la damu katika taifa hili. Hatutamwacha mtu achezee rasilimali za nchi hii kwa sababu eti kuna polisi, kwa sababu mtu ana mamlaka. Hatuwezi kukubali. Tuko tayari kufa kwa sababu ya rasilimali za taifa hili, na tuko tayari kwa sababu ya vizazi vya watoto wetu, wajukuu zetu na vitukuu vyetu. Tutakuwa tayari kwa jambo lolote. Kwa nataka kuambia ndugu zangu, mtu anakwenda kwenye mkutano anauliza mkataba huu ukomo uko wapi? Wanasema ukomo, nauliza eti ukomo mpaka shughuli za bandari ziishe. Hivi shughuli za bandari kuisha, tafsiri yake ni kwamba bahari ikauke. Itakauka lini ile? Lini itakauka ile bahari? Wanasema oh, tulikuwa tunapata trilioni 7. Sasa hivi wakiingia Waarabu tutapata trilioni 26. Unawauliza, okay, trilioni 26 kwenye mkataba ziko wapi zilipoandikwa? Wanasema oh, tutapata. Ziko wapi zilizoandikwa? Hakuna ilipoandikwa. Wanasema maneno tu kwamba tutapata trilioni 27. Itatoka wapi? Hatutaki ulaghai. Nchi imeshapiga hatua. Mwalimu Nyerere aliacha kuchimba madini, Mwalimu Nyerere aliacha mafuta, Mwalimu Nyerere aliacha bandari akitegemea vizazi vinavyokuja vitakuja kufaidika. Akasema watu wangu bado hawajasoma, hawaelewi chochote, ngoja mali zitulie mpaka baadaye watakapoelimika watakuja kuzitumia mali hizi. Hawa wanaanza kutapanya mali bila hata kunawa mikono, wakati watu wana elimu za kutosha. Jana kulikuwa na, nafikiri jana kulikuwa na kesi moja huko ya madini. Profesa wetu ameendeshwa huko mahakama za kimataifa huko mpaka anashika kichwa yani. Ameendeshwa, sio anahojiwa mpaka mwenyewe anaona da, hii noma sasa. Kwa sababu ya udhaifu unaoendelea katika nchi hii. Sasa hatuwezi kuendelea kucheza na mali ya umma kwa sababu ya mambo ya kihuni yanayoendelea katika nchi hii. Ni lazima tupige kelele. Bandari hii tunahitaji wawekezaji, lakini wawekezaji tunahitaji wawe na muda kamili. Kama ni miaka 30 wawe na miaka 30, na fedha tunayoipata kwa kipindi hicho tuweze kuelewa. Lakini pia tunahitaji usalama wa nchi yetu kupitia bandari, kwa sababu ukizungumzia bandari, lile ndio lango kubwa la usalama katika nchi. Zinazoingia zinapitia bandarini, mali zinazotoka zinapitia bandarini. Tunahitaji usalama useme, tunahitaji mkataba useme. Polisi wetu pamoja na watu wa usalama watakagua namna gani mizigo yote inayoingia bandarini, watakagua namna gani mizigo yote inayotoka bandarini, ili kulinda usalama wa taifa hili. Hatuwezi kuendelea kusema walikuwa wanashindwa kuendesha, na kama tumeshindwa kuendesha kusimamia miradi katika nchi hii, basi tubinafsishe nchi yetu. Kama tumeshindwa kuendesha nchi, tuwape Waarabu basi nchi waendeshe nchi, si tumeshindwa? Au tuchukue bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wameshindwa kukaa na kufikiria na kujaribu kuangalia maslahi ya wananchi, basi tubinafsishe bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawepo watu wengine wakina Hasunga warudi huku kuendelea kupiga dawa kwenye kawa zao.
Sema sema hiyo.
Maana wameshindwa sasa kutekeleza majukumu yao, si ndio? Kama tunafikiri Watanzania hawana uwezo wa kujisimamia wao wenyewe, basi tuamue jambo moja kwamba nchi imetushinda, tuchukue watu tunaowaamini, tuwachukue ndugu zetu watu wa Dubai, si ndio wanaoamini sana CCM. Mwingine kule Mwanza anasemaje? Anasema mnasema kwamba Waarabu sio wamefanya nini? Mimi nataka waje ili tuchanganye damu. Eti tuchanganye damu. Eti anataka watu weupe Mwanza kule.
Yaani kwa akili ya kawaida huyo ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkubwa kabisa, mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, anasema mimi naona hawa watu waje, wakishafika huku sisi tuko tayari, hata tuchanganye tu damu itatutosha. Kwa hiyo tuuze bandari yetu kwa sababu ya malaya yake, tuuze bandari yetu kwa sababu anataka kuoa Waarabu. Hii CCM ni kitu gani hiki? Kwa lazima mambo haya tuone ni mambo ya msingi sana. Ndugu zangu, wana wa Vwawa, ukisikiliza katibu mkuu amesimama siku moja kwenye mkutano pale Mbeya akasema bandari zote Tanzania ziko kwenye mkataba huu, bandari zote, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika na maeneo mengine. Watu wengine wanafikiri jambo hili ni mchezo. Tukitaka kuwekeza ziwa Nyasa, tukipata mwekezaji ziwa Nyasa, ni lazima tuambie hawa DP World kwamba jamani, tumepata mwekezaji tunataka kuwekeza hapa. DP World watatuambia subirini, watachukua simu zao watawapigia ndugu zao makampuni makubwa ya kule Dubai kule, jamani, wanataka kuwekeza ziwa Nyasa, njooneni na nyinyi mwekeze huku kama mnaweza. Wakisema wanaweza, ina maana mwekezaji yule hatutakwenda naye, tutakwenda kuyasubiri makampuni ya Dubai ndio yaje wekeze. Nchi inakuwa ni ya kwetu, ni ya watu. Tunaendesha nchi, wanatuendesha. Yaani sisi wenye nchi sasa hivi tuanze kumpigia mtu kumwomba kwamba tumepata mwekezaji ziwa Tanganyika, alafu yeye aseme subirini kwanza, ngoja niwaulize kama ana uwezo wa kuwekeza mradi huu ambao mnataka kuwekeza humu, alafu mnatulia. Na muda wa kutulia kusubiri hawajatuambia kwenye mkataba ni muda gani, si ndio jamani? Kwa hiyo nataka niwaambieni ndugu zangu, kwa sababu muda sio rafiki na sisi tuko wengi hapa.